Habari za jioni wa mama. Wanawake Tusonge hoye. Sauti ya Mama mpo? Tupo. Ya, nipende tu kuwashukuru wanahabari hasa media ya Carrymastory kwa kuitikia kuja katika mazungumzo yetu hapa. Sisi Wanawake Tusonge ni taasisi ambayo imesajiliwa 2020 mwezi wa 8 tarehe 4, na kabla ya hapo tulianza kufanya kazi tangu 2017, na tumekuwa waandaaji wa events za Mwanamke Makini, na ukicheki kwenye mitandao Instagram unaweza kuona event ambazo zimepita. Na kwa mwaka huu 2023 tumeona si vibaya tukija kuwashirikisha wamama wa nguvu wa Sauti ya Mama. Nadhani mnawaona jinsi walivyo hapa. Na sisi kama taasisi sasa ya Wanawake Tusonge Organization tunapenda kuiunga mkono serikali kwa kuzindua kampeni yetu maalum ya kupinga ukatili. Hiyo siku ambayo tutakuwa na hiyo program ni tarehe 24 mwezi wa pili ambayo itafanyika. Ni tukio kubwa kwa kweli, na dhumuni na nia ya kufika hapa ni kuwaletea tiketi wanawake wenzetu hawa, tiketi maalum ambazo za kuja kuungana na sisi kwenye hiyo kampeni ya kuzindua tutakayokuwa tunafanya ya kuzindua kampeni ya kupinga ukatili. Kampeni hiyo inasema, tuliipa jina ama kauli mbiu inayosema kwamba mwanamke makini, pinga ukatili, kataa kuonewa, zidisha juhudi kukuza kipato chako. Kwa hiyo ni kampeni makini kabisa. Asante, ni makini kabisa kwa sababu utakapokuwa unapinga ukatili umejibweteka nyumbani, ukatili utazidi. Lakini tunapoenda kupinga ukatili tunamkumbusha mwanamke kwamba pamoja na kuzuia ukatili, endelea kukaza, tafuta pesa, kwa sababu bila pesa maisha yatakushinda. Hata ukakuta mwanao amefanyiwa ukatili wa kubakwa, hauna nauli, hauna hata hela, hela ya matumizi ulioachiwa nyumbani na baba imeshatumika, imeisha. Huwezi kuchukua hatua ukampeleka hospitalini, utaishia kukwama, maisha yatakushinda, utabaki na mtoto hapo, unaogopa hata kwenda polisi, nauli yenyewe huna. Lakini kama una kipato chako, kuna vitu vingi sana vya ukatili ambavyo tutavikinga. Kwa hiyo tutaunganisha hiyo kampeni moja, tutazindua kwa pamoja, tukihimiza kukuza kipato, tukihimiza na kupinga ukatili. Ndio dhumuni namba moja ambalo tunaenda kuzindua kwenye hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa pili. Kwa hiyo hapa nimebeba tiketi maalum. Ninaomba nimkabidhi mwenyekiti wa Sauti ya Mama kwa niaba ya wenzake wote. Tiketi zetu hizi hapa kama mnavyoziona kwa ajili ya wanawake wa nguvu wa Sauti ya Mama. Makofi kidogo jamani. Ya. Kwa hiyo labda nimpe mwenyekiti wa Sauti ya Mama Mike, kama na lolote la kusema aseme kidogo. Karibu mwenyekiti.
Asante. Asante sana, nashukuru mwenyekiti mwenzangu. Asante. Niseme kwanza hongereni na karibuni sana. Pia tunawashukuru kuona na sisi ni tunafaa kuwa kwenye hiyo event hiyo siku ya tarehe 24. Mmetuheshimisha sana. Yaani hiyo inaonyesha kuwa kweli wanawake ni walezi na wanawake tunapendana. Tumepokea hizi tiketi kwa mikono miwili, kwa baraka zote. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, ifike hiyo siku basi tukasherehekee kwa pamoja. Kwa sababu jambo mnalolifanya nyinyi la kupinga ukatili na sisi ndilo hilo hilo tunalolifanya, lakini tunaelimisha zaidi kuhusu watoto waangalie sana swala la elimu na waangalie sana swala matendo hatarishi. Yani tuseme tunafanana fanana sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana.